Wa in kuntum ala safarin, Allah anasema ikiwa mauziano hayo na makopeshano hayo yamefanyika ili hali muko safarini, walam tajidu katiban, na huko muliko ikawa hamukumpata muandishi wa kukuandikieni mikataba yenu, farihanu maqbudatun, rihani itakabidhiwa kwa mtu aliyeuza kitu kwa mkopo. Huyu aliyenunua kitu, ili upatikane ushahidi, atoe kitu cha kuweka rahani cha kuthibitisha kwamba huyu kakopeshwa na huyu. Hatuna mwandishi, Hatuna shahidi. Farihanun makubudha. Na rahani siku zote inakuja baada ya watu kuwa tayari wameshakopeshana. Sio rahani iwe sharti ya kukopeshwa. Ukitaka nikukopeshe, kwanza uweke nyumba yako, hiyo haikubaliki. Sijui umeelewa? Ukope kwanza, alafu wewe uliokopa ili upate kujihimiza kulipa, unamwambia aliyekukopesha, bwana wewe, naweka rahani Vespa yangu, naweka rahani gari yangu, naweka rahani nyumba yangu, kwa sababu mkopo madhumuni yake kusaidiwa. Sawa? Ikiwa lazima kwanza pawe na sharti ya kitu cha rahani, maana yake nini? Inawezekana huyu asikopeshwe kwa sababu cha kuweka rahani hana. Tuko pamoja eh? Allah anatuongoza, wa in kuntum, na ikiwa nyinyi wenye kuuziana wawili, ala safarin, muko safarini huko, walam tajidu katiban, na huko mliko hamkumpata mwandishi wa kuandika yale makopeshanano yenu. Allah anatuambia farihanu makubudha, hapa rihani itakabidhiwa kwa aliyeuza eh? Ai in kuntum musafirina watadayantum ila ajalin musamma, na mukakopeshana tayari, tadayantum, mukakopeshana mkawa mnadaiana, ila ajalin musamma, walam tajidu man yaktubu lakum, na mkawa hamukumpata wa kukuandikieni, faliyakun badalul kitaba, iwe badala ya maandishi, rihana makubudha yakubidhuha sahibul haqi wathiqatan lidainihi, ataipokea yule anayedai, ndiyo itakuwa wathiqa. Yani tuseme nini wathiqa? Ile kama kidhibiti naita kama kidhibiti cha kwamba huyu anadai. Kama sikudai kanzu yako niliipataje? Kama sikudai Vespa yako niliipataje? Sawa. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amina ba'dhukum ba'dha, fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikitokea kuaminiana baadhi yenu kwa wengine, huko mliko mkasema hakuna tatizo, nimekuamini kukukopesha, na yeye akajiaminisha aliyekopeshwa, hakuna tatizo, tarehe fulani tukifika mahala fulani, alhamdulillah. Mwaka wa juzi wakati tuko katika uwanja wa ndege wa Madina tunataka kurudi Zanzibar, mfuko wetu wa pesa umemaliza. Alhamdulillahi, tulikuwa tunataka tununue maji ya mahujaji, sasa mfuko wa pesa umemaliza. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu, Sheikh Hamisi Yusuf yeye alichukua dhamana akatupa pesa bila ya rihanu makubudha wala ya maandishi. Kwa nini? Fa in amina ba'dhukum ba'dha. Kwa kweli alitustiri sana Sheikh Hamisi Yusuf, Mwenyezi Mungu ampe afya na siha njema, alitustiri sana.
Kwa sababu taasisi tuko uwanja wa ndege, pesa tuliyochukua tukidhania ya maji itatosha, haikutosha. Na shekhe pale hawataki pesa zile za dola. Sie tulikuwa na dola, wao wanataka zile pesa zao za Kisuudia. Wakati mwingine wanaogopa zile dola kuwa feki. Tunakwenda pamoja eh? Fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiwa wataaminiana baadhi yenu kwa yani wenyewe kwa wenyewe mkiaminiana. Fa in amina ba'dhukum, ikiwa wataamini baadhi yenu ba'dha, kuwaamini wengine, falyuaddi alladhi utumina amanatahu, atekeleze yule ambaye aliyoaminiwa uaminifu wake uonekane. Sawa eh? Atekeleze yule ambaye uaminifu wake umeaminiwa uonekane. Katika alama za nifaq, wa idha utumina khana, tunapokupa kampuni, tunapokupa wizara, tunapokupa taasisi, maana yake tumekuamini. Sasa wewe ulioaminiwa, Allah anakwambia falituaddi amanataka, utekeleze uaminifu wako watu wauone. Sawa eh? Hatukukupa kampuni kwamba ya kwako wewe hivyo au watoto wako wewe ndo wakasome Marekani, sie wasome hapa hapa kwetu. Tumekupa wewe usimamie kwa niaba yetu sote. Hiyo ni haki yetu sote. Ukichukua shilingi bila ya ridhaa yetu, umetuibia sote Wazanzibari. Sijui utakuja kutulipaje. Ndio inakuja katika ile aya, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala Allah alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Kuna watu wanakwenda mwenendo siwo, wezi, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, lakini kwa kuwa wanaingia msikitini, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanadhani wanafanya vizuri. Mwizi utafanya vizuri vipi? Haiwezekani. Ushaongeza sifuri alafu uwe mzuri. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio biayati na biayati rabbihim wa liqaihi, wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu Subhana, na kwa maana hiyo hawaamini mkutano na Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu anasema mijitu kama hiyo, fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna, hawa hawapimwi, safari motoni tu. Umefahamu eh? Acha wizi, kuwa mwaminifu, Mungu atakupenda. Adil amanata ila mani itamanaka, tekeleza uaminifu kwa aliyekuamini. Wala takun man khanaka, usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana wewe. Maelekezo ya Mtume hayo eh?